Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa katika ligi kuu ya nchini Morocco ambao tumetoka kuutazama siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya RS Berkane dhidi ya kikosi cha timu ya soka cha Youssoufia Berechid, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane kupata ushindi wa mabao 4-1 wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani katika ligi kuu ya nchini Morocco almaarufu kwa jina la Botola 1. Fahamike katika mchezo huu tunakwenda kuutazama kwa sababu mchezaji Clatous Chama na Tuisila Kisinda siku ya leo waliweza kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha kocha Florent Ibenge, ambapo kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane kiliingia na mfumo wa 4-2-3-1 huku mchezaji Clatous Chama akisimama namba 10 na Tuisila Kisinda akisimama kama winga namba 11. Na kwa upande mwingine tunashuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Chama ameweza kucheza katika kiwango cha hali ya juu. Tuisila Kisinda alikadhalika naye siku ya leo ameweza kuwa nyota wa mchezo kwa sababu ameweza kufanya mambo makubwa. Eh bwana, kabla tujaendelea mbali kukujuza ni kipi ambacho Chama amekifanya Tuisila siku ya leo, hebu gonga like hapo kama unamkubali Chama, kama unamkubali Kisinda usisahau kulike hapo, kisha tuambie kati ya Chama na Kisinda unamkubali mchezaji gani. Ifahamike mchezo huu wakati unaanza, basi kikosi cha timu ya soka cha Youssoufia kiliweza kupata bao katika dakika ya 45 kupitia kwa Saidi Aufiri, ambapo bao hilo liliweza kudumu mpaka kipindi cha kwanza, ambapo klabu ya soka ya RS Berkane iliweza kufungwa katika kipindi cha pili cha kwanza. Lakini mara baada ya half time kipindi cha pili kikarejea, ambapo dakika ya 51 mchezaji Yusuf Alfahil wa kikosi cha RS Berkane dakika 51 aliweza kuisawazishia bao klabu ya soka ya RS Berkane mara baada ya kupokea asisti safi kutoka kwa Clatous Chama. Lakini dakika 53 mchezaji Tuisila Kisinda kwa mara ya kwanza akafungua akaunti ya magoli katika ligi kuu ya nchini Morocco, ambapo Tuisila Kisinda dakika 53 aliweza kuipatia klabu ya soka ya RS Berkane bao la pili, na dakika ya 55 kupitia kwa Yusuf Zigoudi aliweza kuiandikia klabu ya soka ya RS Berkane bao la tatu, na dakika ya 89 mchezaji anaofahamika kwa jina la Hamza Regragui aliweza kuiandikia klabu ya soka ya RS Berkane bao la nne akipokea asisti safi kutoka kwa Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi RS Berkane wakafanikiwa kushinda bao 4-1 dhidi ya Youssoufia Berechid. Habari nzuri ni kwamba klabu hii kwa sasa inakamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Morocco, wakiwa wamecheza michezo 15, wameshinda michezo mitano, wakisare michezo 8 na kupoteza michezo miwili, wakiwa na alama 23. Na RS Berkane tunaiona ndiyo klabu ambayo itakwenda kushindana na klabu ya soka ya Simba katika mchezo ule wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu RS Berkane wameweza kupangwa pamoja na klabu ya soka ya Simba Group D. Lakini kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo kumalizika, Chama ameweza kuandika maneno mazito kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba kundi walilopangiwa na Simba ni kundi la mitego sana. Ndio hivyo, siku ya leo RS Berkane wameshinda bao 4, Chama akitoa assist 2 na Tuisila akishinda bao 1. Hebu gonga like hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.